Mtume anasema mfano wa mtu ambaye alqaim, mwenye kuishi mfumo wa maisha yake ni katika hudud, mipaka ya Allah, sheria zake Allah, walwaqi fiha, na mfano wa mwenye kuasi sheria zake Allah, kamathalu qaum, ni mfano wa watu istahamu ala safina fa in tarakuhum wama aradu, laiti watu waliokuwa katika hiyo safina wangewaacha wenzao na fikra hiyo waliokuwa wameikusudia, halaku jamia, wote wangeangamia. Lakini laiti watawazuia ule utendaji ambao mikono ingehusika katika utendaji, wakazuiliwa, msifanye hivyo tafadhali, najau, wale waliokuwa na fikra wangesalimika na wale ambao hawakuwa na fikra hiyo wote pia wangesalimika. Liweke mezani, watu waliangalie, watu tukae tuliangalie kwa maslaha ama laisa khasa, si kwa maslahi yako wewe binafsi, maslaha ya umma. Fikra ni jambo la msingi sana kuzingatiwa, na si kila fikra kuwa itakuwa na natija kama ambavyo wewe ulifikiria. Ni wangapi bifikratihim, kwa fikra zao ambazo walikuwa nazo, qalu alhamdulillah, walisema alhamdulillah baada ya kuona tulipokuwa tunaelekea si sehemu salama. Na ni wangapi waqa'u fi darar, wameingia na kupatwa na matatizo bisababi fikrihim, kwa sababu ya fikra zao. Leo imefikia pahala wahid yaftakhir ibni zina, mtoto wa zina, mtu anajifakharisha na upande wa mwanaume hakadha jihati lbanat, mpaka upande wa kina mama nao wanajifakharisha, anaitwa mama, anafurahi, anapenda, ana mtoto. Hii fikra sio salama hii, na watu leo wanaishi mtoto chanzo chake ni ndoa, lakini angalia fikra ambayo watu leo wanaishi iftikhar. Kwa hiyo lolote ambalo litakuwa si katika utaratibu wa Allah na fikra ukaipokea, kabla ya kuifanyia kazi iangalie, na ukishindwa kulitatua jambo lako hilo la fikra, angalia watu ambao utawafika ili upate usalama katika haya maisha ya dunia na akhera.